Hii ni simulizi na hadithi ya maisha. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii, jina langu ni Pasco Kapela au niiteni Maganga Mjomba, jomba la Watanzania. Ni yule King the African King for everybody. Hii ni simulizi na hadithi ya maisha, inaitwa Moyo Umebeba Mengi, ikiwa ni sehemu ya 9 ya simulizi. Hii ni simulizi na hadithi ya maisha. Kila ndoto, kuitimiza ndoto, kuna changamoto zake kuitimiza ndoto. Wapo waliochagua ndoto ndogo ndogo, alikadhalika wapo waliochagua ndoto kubwa kubwa. Wale waliochagua ndoto kubwa wana mapito yenye historia za kuumiza zaidi, maana kisichokuua kinakuimarisha na kuwa imara zaidi. Hii ni simulizi na hadithi ya maisha. Emanueli ambaye ni muuza duka kwa hivi sasa anamuwazia pamoja na kumfikiria sana Siwema. Muuza duka anadai kwamba tangu amezaliwa na kujitambua na kuanza kuyajua mapenzi na wanawake, muuza duka anasema basi kwamba hakupata kuwahi kumwona mwanamke mzuri kama huu uzuri wa Siwema. Muuza duka anadai kwamba Siwema anampenda kweli kweli. Muuza duka anasema kwamba kwa Siwema watamzika, maana amekwisha kufa na amekwisha kuoza. Huyu muuza duka. Muuza duka amejiapiza moyoni na kusema kwamba kama mapendo huwa yanakuwa pamoja na kuchomoza kama jua, basi kama maji huwa yanachemkia jangwani, basi mapendo yangu kwake hayatakuja kuisha, nitampenda daima. Huyu anasema Emanueli. Ndugu msikilizaji, kikawaida siku zote huwa hazigandi. Daima siku huwa hazigandi na hazijawahi kuwa na tabia hiyo. Daima siku zote usonga mbele. Muuza duka anasema kama maji yatokapo kisimani kupitia chemchemu itokayo, basi mimi nikawe chemchemu ya mapendo kwake yeye Siwema. Ndugu msikilizaji, wakati huyu muuza duka akiwa katika historia na hadithi mbaya yenye hisia za mapenzi ambayo wakati mwingine huwa yanajeruhi vibaya, lakini wakati huu huyu muuza duka mapenzi kwake anayaona ni kitu kizuri sana, hasa katika kumpenda huyu Siwema. Ndugu msikilizaji, wakati huyu muuza duka akiwa katika hisia zinazohusu mambo ya mahaba kwa Siwema, lakini huku kwa Siwema kuna majanga pamoja na kisanga leo. Siwema amekamatwa na polisi kwa kosa la kuuza gongo. Gongo ambayo ni pombe aina ya gongo, ambayo pombe hiyo ni pombe haramu kuuzwa wala kutumiwa. Siwema anaingia nguvuni kwa kosa hilo baada ya kukamatwa na ushahidi akiwa anauza pombe.
Basi Siwema alipelekwa Central, huku faili lake likisubiriwa kukamilika ili Siwema afikishwe mahakamani ili likasomwe shitaka lake la uuzaji wa pombe haramu. Leo ni siku ya pili, Siwema bado yuko Central. Tangu Siwema awekwe Central, hakuna mtu yeyote yule aliyekuja kumtolea mdhamana wala kumtazama. Siku mbili Siwema amelala Central akisumbuliwa na baridi kali, huku akisubiria kufikishwa mahakamani. Huyu Siwema. Sauti za mbu kwenye masikio yake ziligeuka na kuwa kama kinanda cha Estukiz kwenye wimbo wa Tetema. Baridi kali lilimfanya awe taaban na kuwa mkiwa zaidi ya mtoto yatima au yatima mwenyewe. Siwema hana ndugu wala hana mtu wa karibu, hivyo Siwema anaugulia maumivu akiwa peke yake Central. Hiyo yote ni kutokana na maisha ambayo Siwema ameyachagua kuyaishi baada ya kumkosa Marijani kama mume wake wa ndoto na baada ya kifo cha mama yake mzazi. Hayo ndiyo maisha ambayo ameyachagua kuyaishi, ya kuwa peke yake. Huyu Siwema. Hatimaye leo ni siku ya sita, Siwema bado yuko tu Central. Leo ni siku ya sita, siku ambayo muda wowote kuanzia leo faili lake linalohusu kosa lake litapelekwa mahakamani, na faili likishapelekwa mahakamani, basi ni lazima Siwema atakwenda kusomewa shitaka lake na hatimaye huenda kuhukumiwa kwenda jela kutokana na kosa hilo ambalo alilolifanya la kuuza gongo. Huenda akawajibishwa kwa mujibu wa sheria za nchi ndani ya mahakama. Siwema amekaa Central siku 6 tu, lakini Siwema anahisi ni kama amekaa zaidi ya siku hizo. Masikini Siwema. Siwema akiwa Central basi anajisemea peke yake, maisha yangu, maisha yangu, haya ni maisha yangu. Ninakiri kabisa kuyachukia maisha yangu, ninayachukia maisha yangu. Katika maisha yangu haya mimi sijawahi kupata furaha ya kudumu kwenye haya maisha yangu. Ninayachukia maisha yangu. Leo hii nipo Central, nasubiriwa kwenda jela. Nimeng'atwa na mbu, nimepigwa na baridi humu nikiwa Central. Ni nini nimekukosea Mungu? Ni nini nimekosea dunia? Nimekosea nini kwenye maisha yangu? Ni wapi? Mbona sipaoni nilipokosea? Maana watu huwa wanasema kwamba asiyefunzwa na wazazi atafunzwa na ulimwengu. Sasa mbona mimi ni mtoto ambaye nimefunzwa na wazazi vizuri tu? Sasa kwa nini na ulimwengu unanifunza tena? Unanikatili mimi ulimwengu. Ndugu msikilizaji, hivi je, kati ya kimbunga Kinachovuma mashariki na kile kimbunga kinachovuma kutoka magharibi, ni kipi kimbunga ambacho huwa kinakuwa na madhara zaidi? Au kati ya kifo cha kuchinjwa au kifo cha kuchomwa na moto, je, ni kipi kifo ambacho kinauma zaidi? Maumivu pamoja na simanzi ambayo anayojisikia Siwema, akisema kupe wewe, kamwe hauwezi kuyabeba, kwani ni maumivu kweli kweli. Hii ni simulizi na hadithi ya maisha. Hapa sasa ni kwa muuza duka. Muuza duka anauza duka huku akijiuliza maswali mengi anajiuliza. Yaani huyu Siwema, leo ni siku ya 5 sijamuona kwenye macho yangu. Sasa atakuwa ameenda wapi huyu Siwema? Msikilizaji, siku zote usilolijua ni sawa na usiku wa giza, na siku zote nyota hung'ara angani ili kupunguza wingi wa giza angani. Na siku zote ukijua kula na kipofu, basi hautaweza kumkamata mkono wake na utafaidi vingi kweli kweli. Wakati muuza duka akiwa katika kumuwazia Siwema, ndipo mzee mmoja hivi alikuja dukani kununua mahitaji yake. Ndipo muuza duka alipata wasaha wa kumuuliza,
Samahani, samahani mzee wangu.
Bila samahani, unasemaje mjukuu wangu?
Hivi mzee wangu, nilikuwa hivi unamfahamu mwanamke mmoja hivi anaitwa Siwema? Unamfahamu kweli Siwema?
Swali hilo aliulizwa mzee huyu. Mzee huyu alijibu kama ifuatavyo:
Wewe mjukuu wangu, ninamfahamu ndio. Kwani wewe ni nani yako?
Mimi ni rafiki, yule ni rafiki yangu.
Sasa kama wewe ni rafiki yake na Siwema, mbona sasa mpaka leo haujaenda kumtoa mwenzako kwenye kituo cha polisi?
Muuza duka alishtushwa na hizo taarifa, ndipo alimuuliza zaidi.
Wewe, kitu gani kilichompeleka huyo Siwema polisi?
Yaani ameenda huko kituoni, leo ni siku ya 5, amekamatwa kwa kosa la kuuza gongo, na ninavyosikia leo saa 4 asubuhi faili lake linapelekwa mahakamani ili kesho yake afikishwe mahakamani likasomwe sitaka lake afungwe.
Taarifa hizo zilimfanya muuza duka anyongee na awe mpole, ni kama Siwema alishakuwa mpenzi wake, kumbe hata kumtongoza bado. Muuza duka alitazama saa yake. Saa ilimuonesha kwamba saizi ni saa 3. Hivyo basi muuza duka alilifunga duka lake kwa haraka sana, kisha mbio mbio kuelekea kituoni kwa ajili ya kuweza kumtoa Siwema. Alikwenda mbio mbio majira haya ya asubuhi ili aweze kuwahi kabla faili hilo halijafikishwa mahakamani, maana likienda huko basi hakuna tena mdhamana zaidi tu ya kuyasubiria maamuzi ya mahakama. Huyu Siwema. Huyu Siwema. Ndugu msikilizaji, hii ni simulizi na hadithi ya maisha. Jina la simulizi ni Moyo Umebeba Mengi. Hapa sasa ni kituoni. Siwema ameitwa na afande katika chumba maalum. Afande anamwambia Siwema,
Aise wewe Siwema, umeiona faida ya kuuza gongo? Muda sio mrefu faili lako linakwenda mahakamani. Ina maana umekosa kabisa mtu wa kuja kukuwekea mdhamana.
Ndiyo afande, mimi hapa nilipo sina ndugu wala sina mtu yoyote yule.
Ina maana wewe hata mume hauna?
Ndiyo afande.
Unaonekana wewe Siwema ni mchoyo sana. Umewanyima wanaume yako kautamkako, ndo maana wamekuacha peke yako. Sasa umekosa hata mwanaume wa kuja kukutolea mdhamana kituoni. Sasa ngoja uende jela. Ngoja uende jela, nakwambia wewe. Utaenda jela na utakoma mwenyewe.
Wakati maongezi hayo yakiendelea, ndipo alikuja afande mwingine na kusema kwamba,
Tafadhali afande, kuna mtu yuko nje hapo anasema kwamba anakuja kumtolea dhamana Siwema.
Basi hao maafande wote wawili walitoka nje na kumwacha Siwema akiwa katika chumba hiko maalum. Siwema akiwa amebaki peke yake, Siwema anajiuliza na kusema, ni nani huyu ambaye amekuja kunitolea mdhamana? Ndugu msikilizaji, kama kiangazi kipo, basi hata masika ipo. Maana yake ni kwamba hakuna janga au tatizo ambalo linaweza kukosa utatuzi au kukosa ufumbuzi. Ni suala la muda tu. Ndugu msikilizaji, simulizi hii inaitwa Moyo Umebeba Mengi. Ni simulizi nzuri ambayo ni simulizi na hadithi ya maisha. Ndugu msikilizaji, kama kiangazi kipo, basi hata masika ipo. Maana yake ni kwamba hakuna janga au tatizo likakosa utatuzi au ufumbuzi. Ni suala la muda tu. Baada ya masaa machache kupita, basi Siwema yuko nyumbani kwake akiwa pamoja na muuza duka. Siwema anamshukuru sana muuza duka kwa kusema, kaka, nakushukuru sana, umejua kunifuta machozi kaka yangu. Hakika umejua kunifurahisha kaka. Yaani asante sana kwa kunitoa kituoni.
Wala usijali Siwema, mimi nimekutendea wema tu, kwa sababu Mungu ni mwema.
Asante sana kaka yangu, Mungu akubariki.
Sawa dada Siwema, mimi sitaki uwe na mahuzuni.
Sawa kaka, hata mimi sitamani niendelee tena kuwa na huzuni.
Lakini sikiliza, mimi sitaki uendelee kuuza tena gongo.
Ah kaka, hata mimi sitamani kuendelea na hii kazi. Lakini sasa nikiiacha hii kazi nitapata wapi pesa za mahitaji yangu?
Usijali Siwema, kwa sababu mimi nitakusaidia. Mimi nitakusaidia kwa mahitaji yako.
Ah kaka, hapana kaka, mimi ninakushukuru tu kwa kunitoa kituoni, ila kuhusu mahitaji yangu nitajitafutia mwenyewe.
Nimekuelewa dada yangu Siwema, lakini kama ikitokea umekwama, wewe njoo tu, mimi nitakusaidia, lakini usiendelee kuuza gongo.
Nimekuelewa kaka yangu, na pia asante sana kwa msaada wako. Basi bwana, muuza duka Alisepa. Siwema yeye alibaki huku akitafakari sana na kumtafakari huyo muuza duka, kwa maana licha ya kuwa hawakuwa wakifahamiana hapo kabla, lakini muuza duka huyu amejitolea kumsaidia. Anamuwazia sana huyu. Ah, amenisaidia sana kaka huyu. Basi tangu hapo Siwema pamoja na muuza duka wakawa ni watu wa karibu sana, huku wakiaidiana na kushirikiana katika mambo mengi kama ndugu. Kwa jinsi huyu muuza duka alivyo mchangamfu pamoja na roho ya utu, yani ya kiubinadamu, basi tabia hiyo nzuri ya muuza duka iliweza kumteka Siwema na kujikuta Siwema anaanza kuzama kwenye mapenzi pamoja na muuza duka. Siwema pamoja na muuza duka kutoka ndani ya mioyo yao walitoka katika hali ya kuwa majirani, hatimaye Siwema hatimaye wakawa wapenzi. Lakini msimamo wa Siwema ni wa ajabu sana. Yaani Siwema hataki kushiriki tendo la ndoa mpaka pale atakapoolewa. Kwa kuwa muuza duka alikuwa amemuelewa sana mtoto huyu Siwema, basi muuza duka alikubali kumuoa Siwema. Hapo sasa changamoto ikaja kwenye imani za dini, maana Siwema yeye ni Muislamu, lakini muuza duka yeye ni Mkristo, ambapo jina lake anaitwa Emanueli. Emanueli anamwambia Siwema,
Kiukweli Siwema, kwa jinsi ninavyokupenda, yaani niko tayari mimi nibadili dini nikuoe. Yaani niko tayari nibadili dini nikuoe. Sawa Siwema? Siwema ninakuita.
Abe, naitika abe.
Mimi niko tayari nikuoe wewe binti mrembo. Yaani niko tayari kubadilisha dini kwa ajili ya wewe jamani. Umenielewa? Mimi niko tayari kuwa Muislamu. Umenielewa?
Ah, jamani mpenzi wangu Emanueli, hapana bwana, kwa maana mimi sikuoi wewe, wewe ndiye unanioa mimi. Hivyo basi mimi ndiye napaswa kubadili dini na sio wewe. Ndugu msikilizaji, makubaliano yao yalikuwa ni kama hivyo. Siwema yeye alikubali kwa ridhaa yake kubadili dini na kuwa Mkristo. Sasa baada ya siku kadhaa kupita, hatimaye leo ni siku ya ndoa yao. Bibi harusi pamoja na baba harusi wako kanisani, na sasa mchungaji anajiandaa kuwafungisha ndoa. Vazi la shela ambalo amelivaa Siwema kiukweli limempendezesha sana Siwema. Hata baba harusi naye suti imemkaa kweli kweli. Hakika hizi ni za kwao. Siwema anaongea ndani ya nafsi yake, muda sio mrefu ninakwenda kufunga ndoa. Asante Mungu kwa kuniletea huyu mwanaume. Hapo sasa mchungaji alianza ibada hiyo ya ndoa ili kuwafungisha ndoa wawili hawa. Mchungaji aliendelea kwa kusema, Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tumsifu Yesu Kristo. Kanisa lote liliitikia salamu hiyo takatifu. Mchungaji aliendelea kwa kusema, wakati kabla sijawafungisha ndoa hawa wawili na kuwaunganisha kuwa mke na mume, je, kuna mtu yeyote yule humu kanisani ana pingamizi kuhusu ndoa hii? Kanisa lote lilimaanisha kwamba hakuna pingamizi lolote. Basi bwana, baada ya mchungaji kuwa amewauliza wanandoa kama kuna sababu yeyote itakayowasababisha wasiunganishwe kuwa mwili mmoja, Na wao pia wanandoa watarajiwa walisema hakuna sababu yoyote. Basi mchungaji alianza kuwafungisha ndoa. Mchungaji alisema, Emmanuel, je, ungependa Siwema awe mke wako wa kumuoa, muishi katika hali takatifu ya ndoa? Na je, utampenda, utamlinda na utamuheshimu, utamtunza katika hali zote, na kwamba utawaepuka wengine wote na kuwa na yeye katika siku zote za maisha yake kama mke wako? Je, uko tayari? Kama uko tayari sema, nitafanya hivyo mchungaji.
Nitafanya hivyo mchungaji.
Makofi. Kanisa zima lilipiga makofi. Mchungaji alisema, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa liliitikia. Basi mchungaji aliendelea kwa kumuuliza bibi harusi mtarajiwa, sasa ni zamu yako Siwema. Siwema, ungependa Emmanuel awe mume wako wa kukuoa, muishi katika hali ya utakatifu ya ndoa? Na je, utampenda, utamlinda, utamuheshimu, utamtunza katika hali zote, na kwamba utawaepuka wengine wote na kuwa naye yeye peke yake katika siku zote utakazoishi naye kama mume wako? Kama ndiyo, sema nitafanya hivyo mchungaji.
Nitafanya hivyo mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Makofi na vigeregere. Basi baada ya kiapo hiko cha ndoa, sasa hawa wawili wakawa mke na mume. Hapo ndipo muongozo wa mchungaji. Mchungaji aliwaambia kwamba waweze kuvikana pete za ndoa. Sasa ile tu wamemaliza kuvishana pete hizo kwa furaha, ndelemo, vigeregere pamoja na vifijo, ndipo kwa mshangao ilizuka taharuki ndani ya kanisa. Ndani ya kanisa jeshi la polisi liliingia kanisani. Ninavyosema jeshi la polisi, ninamaanisha ni askari wengi wakiwa na silaha, yani bunduki. Jeshi hilo la polisi lilizinyoosha na kumnyoshea bunduki baba harusi, huku kiongozi wa maaskari akisema,
Masumbuko, uko chini ya ulinzi, tii sheria bila shuruti. Masumbuko, uko chini ya ulinzi, tii sheria bila shuruti. Masumbuko, uko chini ya ulinzi, tii sheria bila shuruti.
Ndugu msikilizaji, hawa maaskari walisema kwamba Masumbuko uko chini ya ulinzi, lakini sasa Masumbuko mwenyewe wanamaanisha ni Emanueli ambaye ni muuza duka. Sasa huyu muuza duka amekuwaje tena anaitwa Masumbuko, na wakati sisi sote tunajua kwamba muuza duka sio Masumbuko, bali muuza duka ni Siwema. Muuza duka sio Siwema, Siwema ni Siwema. Sote tunajua kwamba huyu muuza duka sio Masumbuko, bali ni Emanueli. Sasa kwa nini hawa maaskari wamemnyoshea mtutu wa bunduki na kumwambia kwamba Masumbuko huko chini ya ulinzi, na wakati sisi tunajua kwamba huyu sio Masumbuko, bali huyu ni Emanueli ambaye ni muuza duka? Ndugu msikilizaji, hii ni simulizi na hadithi ya maisha. Usikose kufuatilia sehemu inayofuata.